Msasa exclusive tumebahatisha kumpata mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye tamthilia. Tumetoka kabisa kwenye movie eh?
Sasa hivi si tamthilia ndo habari ya mjini jamani.
Kwa hiyo movie hizi tusahau.
Hamna, zipo tunafanya, lakini sasa hivi TV nyingi wanahitaji tamthilia, so sisi tunaenda kutokana na uhitaji wa watu ambao wanatusaidia sisi.
Anaitwa Chuchu Hans. Mimi naitwa Nature na hii ni Msasa Online. Lakini kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunataka kujua, unahisi ni kwa nini watu tumetoka kutoka kule kwenye movie mpaka kuja kwenye tamthilia?
Hamna, inakuwa tu ni msimu kama vile nyimbo. Unajua kuna nyimbo, kuna kipindi na kwa zile sijui ni nyimbo gani wanasema watu wanapenda kupiga nyimbo za Nigeria Nigeria.
Ama piano.
Sasa hivi unaona ni ya mama piano piano, sijui ndio fashion ya. Kwa hiyo nadhani ni msimu tu inakuaga hivi. Kwa hiyo sitarudi nazo wakati wake, itapinduka, itakuwa ni movie sana kuliko series.
Kwa hiyo kuna muda tutakuja tutaiona tena una voice Bongo Movie itarudi on time.
Kabisa.
Lakini wanasema sio kwamba market imepungua kule ndio maana mmeona mjaribu huku ukiachana na trending.
Siamini kwenye hilo.
Na so far mauzo ya kwenye tamthilia yapoje? Yani ile ufanyaji kazi wake unashawishi watu kuendelea au bado kuna kujiuliza labda tutafute sehemu nyingine ya kudondokea?
Yaani kibongobongo bado, lakini ndo hivyo kwa sababu ushakuwa producer na sisi tunafanya kazi, kwa hiyo tunawapa chakula mashabiki zetu, kwa hiyo hivyo yani bado, lakini at least tunaweza kufanya kazi sababu wengine tunaangalia tunafanya, tunataka tufanye kazi. Kwa vitu vingine vitakuja tu, kwa sababu zamani watu walikuwa wanashuti hawalipwi. Sasa at least sasa hivi watu wanalipwa. Mnaelewa eh? Kwa hiyo watu wametoka mbali, nadhani itakuja basi baadaye itakuja italipa pia. Hata mtu akisema nasema kweli sasa hivi nani kiwanda cha filamu kinalipa zaidi.
Unajihusisha pia kwenye kuzitengeneza hizi. Kwa nini umeamua nawe pia kuwa mmoja kati ya waandaaji yani?
Napenda nadhani na watu ambao niko nao kama hivyo unavyojua Bake Jaden ni mtu ambaye ni producer, kwa hiyo nimejifunza nikaona napenda, basi nikasema naweza kufanya sababu mimi napenda kuthubutu na hamna wanawake sasa hivi wanathubutu. Yes.
Babake Jaden binafsi ameongezea nguvu kiasi gani yani ile kumtengeneza huyu Chuchu Hans ambaye strong kiasi hichi hapa hichi?
Siwezi kusema ni kiasi gani, lakini mtu ambaye amesababisha pia mpaka leo nimeweza kuwa na confidence ya kusema mimi kama mwanamke na kuandaa tamthilia kubwa kama unavyoiona Beki Tatu na watu wakubwa. Yes.
Na tulitegemea labda yeye tungemuona pia.
Yeah, sasa Jaden unajua tena naye pia anahitaji muda, kwa hiyo tunagawana kidogo.
So far Jaden unamuonaje mwenyewe? Unamuona wapi yani ukimwangalia vile anavo danki danki akiwa anacheza nyumbani?
Sasa hivi bado ni mdogo, ana vitu vingi sana. Anapenda sana mpira, anapenda, kwa hiyo bado sijajua ni kitu gani ambacho naweza kumuendeleza nacho.
Lakini wewe mwenyewe binafsi unatamani aweje?
Mimi siwezi kumchagulia mtoto, watoto wangu huwa sichaguli, na acha Mungu mwenyewe ampe.
Lakini kutamani tu ile.
Mimi huwa sitamani, naamini katika Mwenyezi Mungu akimshusha na talent fulani hata kuwa rais, siwezi kumtamani mimi mtoto awe msanii, kumbe Mungu amwandikie awe rais. Kwa hiyo nakuwa namnyima haki yake.
Tunyoshe kitu kimoja. Tumeona kuna posti zinaendelea kati yako wewe, watu wakilinganisha na posti za Johari. Kuna kitu chochote hapo katikati ama?
Hamna.
Kweli?
Yeah.
Lakini mbona kazi zinaendana hivi? Yani huyu akiongea hichi, huyu anajibu yani.
Mimi sijui.
Mara mwisho kuongea naye Johari lini?
Kwa kuongea naye kuhusu nini?
Kwenye simu, kukutana hivyo, yani communication.
Sina cha kuongea naye.
Hata kidogo.
Sina cha kuongea naye, utakuwa na kitu cha kuongea na mtu, sina cha kuongea naye.
Msanii mwenzio lakini
Yes, hamna kazi ambayo inatufanya tuongee. Ndio maana nikasema sina cha kuongea naye.
hata kupeana ushauri kidogo.
Hatuna mazoea hayo. Kwa hiyo haiwezi kutokea from nowhere tukaja tukapeana ushauri. Yes.
Sio kwamba kuna kitu kipo hapo katikati yani ambacho kinasababisha mambo yaweze kuwa hivi.
Mimi sijui.
Waambia wanaosema kwamba Baba Jaden kasababisha Bwana Ray Kigosi.
Sina cha kuambia kwa sababu sijui wala siamini kwenye hicho. Naamini kwenye maisha ambayo naishi. Yeah.
Naye anafanya pia tamthilia hizi, vipi uigizaji wake unaonaje?
Siwezi kumzungumzia kwa sababu yeye mwenyewe pia anaweza kufanyia interview na akazungumza.
Lakini wewe kwa sababu si unataka kwa manufaa ya kujenga Bongo Movie ifike mbali, unamuonaje Johari?
Kumzungumzia mtu kwa sababu ana haki ya kumzungumzia mtu. Naweza kujizungumzia mimi na ndio maana nimekujibu. So I don't know.
Kwa Johari hapo.
Siwezi.
Lakini kwa Baba Jaden tumejibu.
Kwa sababu ni baba mtoto wangu, ni mtu ambaye naishi naye, naweza kumzungumzia kwenye engo yote ile. Na ameplay part kwangu.
Kwa Johari hatuwezi.
Kwaheri.